Baba, kaa nasi kwa neema zako. Baba, tunakuabudu, tunakuinua e Bwana. Baba, tunakuabudu. Inua tu sauti yako, mwambie Jehova jinsi alivyo mzuri, kama sio yeye tungelikuwa jinsi tulivyo. Tunakuabudu, tunakuinua Mfalme mwaminifu. Wewe ni Mungu mzuri, unastahili kuinuliwa. Wewe ndiye jiwe la pembeni ambalo waashi walikataa. Kila yeyote ajengaye katika hili jiwe anapata uzima wa milele. Bwana, wastahili kuabudiwa. Jehova, tunakuinua Mesia. Baba, tunakutukuza Mfalme mwaminifu. Wewe ni mwema, unastahili kuinuliwa. Umetupa amani, umetupatia umoja, umetuonyesha mwezi mpya huu Jehova, mwezi wa saba, mwezi wa tisa ambao umejaa neema tele ya urejesho. Baba, twakuinua e Bwana wa mabwana. Okada maganda masitalamu. Baba, unaweza, tunakuabudu wewe. Ni Mungu mzuri, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Baba. Wewe yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Oh, Baba yu mwema,
Anastahili moyo
wangu sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu zako mpe Bwana. Moyo, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe
Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana.
Imba
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana.
Moyo wangu,
Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Najua jana on Friday tulikuwa kwa kesha na kuna kitu ambacho nilikuja kujua. Bwana asifiwe. Ni kwamba Mungu anapima moyo.
Praise the Lord. Mungu anapima moyo. Akipima moyo wako auone uko thabiti, anatusongesha katika hatua nyingine. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 27, alipima moyo wa Belshaza akaona hauna kitu. Bwana asifiwe. Alipima huo moyo wa Belshaza akaona moyo wa Belshaza hauna chochote. Asubuhi ya leo Mungu anapima mioyo zetu. It doesn't matter umepitia changamoto gani, lakini Mungu anapima mioyo zetu. Je, akiangalia ndani mwako anaweza kujiona yeye mwenyewe ako ndani yako. Hallelujah. Bible inasema kwamba katika kitabu cha Daniel, tunaweza keti kidogo. Daniel 5 and verse 27. Hallelujah. Take care, you have been weighed in the balance and found wanting. Kiswahili kinasema namna gani? Aliye na nakala ya Kiswahili?
Inasema ya kwamba Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Yes. Bwana asifiwe. Umepimwa katika mizani na hii mizani imeonyesha ya kwamba umepunguka. Ufalme wako umepungua. Bwana asifiwe. Miaka ambayo utatawala imepungua. Mungu anapima mizani yetu ili aone tumefika wapi. Tunapokuja katika ibada kama hii, ni vizuri na ni vyema kujiuliza, sababu tusipopatikana ya kwamba tunafaa. Bible inasema in the book of John 4 verse 23 ya kwamba anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Ina maana kwamba atapima mioyo zetu kuangalia zimekaa namna gani. Unaweza kuwa hata umevalia mavazi mazuri, lakini moyo wako anapoupima anaona ya kwamba hauna kiwango. Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua Belshaza alikuwa ni mfalme ambaye ameona mambo ambayo baba yake alipitia. Na baada ya yeye kuingia katika ufalme, Belshaza huyu anachukua vitu vitakatifu, holy things, vitu ambavyo vimekuwa dedicated kwa madhabahu, anaenda kutumia kukunywa mvinyo na wake zake na mazuria wake. Bwana asifiwe. Na kwa hakika hilo jambo lilimchukiza Mungu sana. Maana katika ufalme wowote, uongozi wowote, Bible inasema kwamba hakuna uongozi ambao Bwana haujui. Kwa hivyo Bwana anatambua uongozi ambao Belshaza alikuwa ndani. Lakini anachokifanya kuchukua vyombo vitakatifu na kwenda kuvitumia katika njia isiyostahili. Mungu anapopima moyo wake, anaona Belshaza hafai. Leo hii ninaomba Mungu atakapotupima aone tunafaa. Kama kuna dhambi ambayo inaweza sababisha usifae, naomba Mungu akaweze kukurehemu na kusamehe ili ukaweze kufaa. Bwana apewe sifa. Maana faida zipo wakati tunapimwa na tunaonekana kwamba tunafaa. Hata hiyo huduma ambayo Mungu amekupatia ataiweka katika kipimo. Je, unafaa kuendelea katika hiyo huduma kuisukuma ama? Bwana apewe sifa. So Belshaza alipimwa na ikaonekana kwamba hakuna chochote ambacho kiko ndani yake. 1 Corinthians 3 verse 13 inasema kwamba every man's work will be made clear, for the day I will make it known, because it will be revealed by fire. Bwana asifiwe. It will be revealed by fire.
And the fire will test everyone's work as to what sort it is. Bwana asifiwe. Kila kazi itajaribiwa katika moto. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa kutuweka katika kipimo. Na tukiwa pale tulikuwa tunazungumzia about how balancing media in our life. Praise the Lord. Because media imechukua kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa theme ya hiyo kesha. Bwana asifiwe. Balancing media in life. Media imeokota kila kitu. Na saa hii unapata ya kwamba wakati Mungu anaangalia mioyo zetu, hamuajioni, anaona kuna kitu ambacho tayari kimeshachukua mioyo zetu kimeenda. Anything una spend your time, unatumia muda wako kukitazama, kukivalue, hiyo kitu ina uwezo wa kuchukua moyo wako. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anatupima, anaweza kuona media imechukua everything in us. Sometimes tuko church na unapata kwamba hata simu, tuko na simu, tunaangalia simu, mwingine anaonekana ni kama anasoma Bible, si Bible anasoma. Bwana asifiwe. Simu inapigwa hata ukiwa church na unasema excuse me, yani hauko sensitive in the spirit. Unaenda una receive your phone, ile kitu ilifaa upokee ishapita. Praise the Lord. Alafu Mungu anapopima anaona ya kwamba wewe haujatosha. Amen. Ambia jirani tunapimwa. Hallelujah. Praise God. Singers, Bwana awabariki sana. Naweza kuchukua viti. Thank you, thank you so much. Bwana awabariki sana. Hallelujah. Kila kazi Bible inasema kwamba itapimwa. Na iko kwa Bible, sio Pastor Frank anaongea. Kila kazi, every man's work. Mtu anisomee kwa Kiswahili so that we can understand all of us. Praise the Lord. Kila kazi itapimwa. Any work ambayo unaifanya lakini not from the heart, that hiyo kazi itapimwa na moto. Na moto unadhihirisha kwamba utaondoa, moto utaondoa kilicho chochote cha nyama na damu. Moto utaondoa kile kitakachosalia ni kile cha rohoni. Bwana asifiwe. Belshaza alikuwa amejawa na udunia, alikuwa amejawa na umwili ndani mwake, kutimiza tamaa zake, vitu vyake. Majira mengine Mungu anaweza kutuita katika huduma, lakini tamaa yetu ni kutimiza tu mahitaji ya maisha yetu na miili zetu. And then wakati anakuja kutupima, kila kazi itapimwa. Uwe wewe ni pastor, uwe wewe ni bishop, uwe wewe ni praise and worship, kila kazi itapimwa. Haujui ni kwa nini Mungu alikuweka kwa hiyo kazi. Hallelujah. Kila kazi itawekwa kwa gauge, ipimwe, idhihirike ya kwamba kazi hii ni jinsi gani ilivyo. Amen. Hallelujah. Alipata kwa Kiswahili, nakala ya Kiswahili, 1 Corinthians 3 verse 13.
Inasema, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Yes.
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi ambayo itapimwa ndani mwetu na ipatikane kwamba tunastahili, Bwana atatuvika taji. Amen. Nilikuwa na watch hiyo Rhema Festival. Apostle wa Nigeria huyu Joshua alikuwa anazungumza about the church. Praise the Lord. Alikuwa anazungumza kuhusu kanisa. Ni nini ambacho kiko ndani ya mioyo yetu tunapokuja church? Tunapoishi maisha yetu ya kila siku, ni nini ambayo Bwana akitupima ataona kinafaa? Sometimes unashika hiyo kazi ya Mungu alafu unawacha, unaitema. Bwana asifiwe. It's like you una expect ya kwamba wakupigie makofi, wakurecognize. Praise the Lord. Hallelujah. Biblia inasema kila kazi itapimwa, itawekwa katika kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu uliza jirani, unaonaje? Tunapimwa hii, tutaweza kupimwa tuonekane tunaweza? Ha? Job 31 and verse 6. Job 31 and verse 6. Kuna baadhi ya vitu lazima tuseme no. Amen. Kuna baadhi ya vitu lazima tuseme no. Ukisema no si kwamba watakuchukia. Wakikuchukia ndio vizuri, wakuchukie kabisa. Lakini no, it remain kuwa no. Praise Jesus. Hallelujah. Job 31 and verse 6. Tunaweza anzia hata hiyo verse 1 ambayo inasema kwamba I made a covenant with my eyes. How then could I lustfully consider a maiden? Aliye na nakala ya Kiswahili tusome.
Nilifanya agano na macho yangu.
Nilifanya agano na macho yangu. Bwana asifiwe. Hii ni decision ambayo Job ameamua kuifanya. Anasema kwamba nimefanya agano na macho yangu ya kwamba sitatazama kitu chochote ambacho ni kiovu. Bwana asifiwe. Ni uamuzi ambao Job anasema ya kwamba ni kitu ambacho lazima ukaweze kujisukuma kukifanya, ya kwamba sitapatikana katika asili fulani ya maisha. Bwana asifiwe. Ukitaka kuwa Mkristo uliyejaa miujiza, nguvu za Bwana, Roho Mtakatifu, mtu ambaye anaonekana ni mtu suluhisho, lazima ufanye uamuzi wa kuachana na vitu fulani. Lazima ufanye agano na Mungu ya kwamba sitafanya kitu fulani. Praise God. Asubuhi tumekuwa tukiomba na intercessor ambao wamekuwa hapa asubuhi. Na maombi tulikuwa tunaomba ya kwamba Bwana atupatie ile uhai, because tulikuwa tunasoma Revelation 3, kanisa ambalo Bwana anasema lilikuwa linaonekana liko hai lakini haliko hai. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko free, tunaweza ona anything, tunaweza ongea anything, tunaweza sema anything. Na tangia mwanzo wa ulimwengu kuumba mwanadamu alipewa mamlaka, lakini mamlaka yake alitakiwa akaweze kubalance, akaweze kujibalance, asiweze kutawala na akaweze kutawaliwa. Unajua unaweza kutawaliwa. Bwana apewe sifa. Amen. Verse 2 inasemaje?
Basi kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini, na urithi wa Mwenyezi utokao juu?
Verse 3.
Je, siyo msiba kwa wasio haki na hasara kwao watendao uovu?
4. Endelea tu, endelea mpaka 6.
Je, yeye hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu zote?
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, aoni njia zetu zinaonekana machoni pa Mungu wapendwa?
Hallelujah. Hiyo bidii uko nayo, hiyo zeal uko nayo kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kumtafuta Mungu, hiyo zeal Mungu anaiona, Mungu anaitazama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo zeal, hiyo tamaa ulio nayo kwa ajili ya vitu vya Mungu. That's why nataka niwa encourage wale ambao mmekuwa mkisikia mnataka ku give up kutumikia Mungu, msi give up. Mungu anajua hiyo zeal ambayo mko nayo. Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatumika, unajitoa, unajipeana, lakini kuna watu ama kuna maneno ambayo unayasikia, kuna misukumo za wanadamu ambazo zinakukujia through words. Wewe usikate tamaa, kwa sababu Mungu anajua hiyo kazi ambayo unaifanya. Bwana apewe sifa. Waombezi, endeleeni kuongeza gia. Wachungaji, muendelee kuongeza gia. Waimbaji, muendelee kuongeza gia, kwa sababu hiyo kazi ambayo mnaifanya yeye anaiona. Bwana apewe sifa. Anaiona. Tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Hosea 4, anasema kwamba watu wangu huangamia kwa ukosefu wa maarifa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu wewe kuhani umekataa maarifa yangu, hata mimi nitakukataa na nyumba yako na watoto wako pia nitawakataa. Ina maana ya kwamba Mungu, sisi tulioitwa, Mungu ana kusudi na maisha yetu, anataka atetee watoto wetu, anataka atetee jamii zetu, wakati ndani ya mioyo zetu tuna siri ya kubeba kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tuna tamaa ya kubeba kazi ya Mungu, wakati tuna ile desire ya kwamba hawa watu watabarikiwa aje, hawa watu watainuliwa aje, hii kazi ya Mungu nitakuwaje, nataka nikaweze. Wakati unataka kufanya, una tamaa ya kufanyika wa baraka kwa mtu, God will stand on your side. Mungu atasimama upande wako. Anasema kwamba kwa sababu umenikataa, kwa sababu umeniwacha, na mimi kwa sababu huyu Mungu, unajua Mungu hawezi kujiabudu. Sijui kama mnaelewa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sisi tumwabudu so that through kupitia sisi, unaona hiki kikombe. Yesu asifiwe. Hiki kikombe hakina uamuzi kwa vyovyote vile kujiamulia kufanya kitu. Bwana asifiwe sana. Hiki kikombe kama sisi wenyewe tunaweza kusema tunakitenga kwa ajili ya wageni, kitafanyika vile sisi tunataka. Amen. Wageni wakikuja ni kikombe special cha wageni, na kama sio wageni hakitatolewa. Kwa hivyo kitafanyika, sio hicho kitakachofanyika kenyewe, lakini yule ambaye ni mmiliki wa hiki kikombe ndiye ata. Sisi ni kama hiki kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kama hiki kikombe, sisi ni kama hiki chombo ambacho hakina uhai. Amen. Hiki ni chombo ambacho hakina uhai. And that's why Biblia inasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Amen. Dhabihu ambayo ilikuwa inatolewa kwa madhabahu ilikuwa ni dhabihu ambayo inakuja kutolewa uhai wake hapo. Sasa anasema na sisi tujikane vyote vinavyoleta raha kwa mwili wetu so that tunaweza fanyika hai spiritually. Bwana asifiwe. Na tunapofanya hivyo, anasema katika kitabu cha Hosea, na jamii zenu nitazitetea, watoto wenu sitawakataa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto wako watarithi kutoka kwako wakati unatumikia Mungu. Yesu asifiwe. Wakati una accept ya kwamba nataka niwe tu mtenda kazi katika nyumba ya Bwana, Mungu naye anahakikisha jamii yako iko safe. Kuna baadhi ya vitu hata huwezi kuona. Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sababu kupitia wewe Mungu anaangalia watu jinsi wanavyofaidika. Wakati ninawahubiria, sijihubirii mimi, ninahubiri ujumbe wa Bwana juu ya watu wa Mungu. God, Mungu atakuwa upande wa watoto wangu. Mungu atakuwa upande wa jamii yangu. Mungu atakuwa upande wa kizazi changu. Yesu apewe sifa. Hata kama watu watawakataa, lakini Mungu atasimama pande yao. Wakati David alikuwa mwaminifu katika kazi ya Mungu, Mungu alimwambia ya kwamba vizazi vyako, vizazi vyako, kizazi chako hakitatoka kwa hii kiti.
Hakitatoka. Sababu David, wewe ni moyo wangu. Hallelujah. Kuna baadhi ya vitu tukifanya, Mungu anapima. Hata kama umehubiri, Mungu anapima. Hata vile naongea hivi, Mungu ananipima. Ni sacrifice aina gani nimejitoa, ni kiwango gani nimejitolea, so that nikaweze kusimama mbele yenu, nikalete ujumbe wa Bwana. Jehova anapima. Anapima everything. Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu, yeye anajua moyo wa mwanadamu. Hallelujah. Ukiambiwa kwamba wewe utakuja kufanya kitu fulani, anapima moyo wako, njaa uliokuwa nayo, tamaa uliokuwa nayo kuhusiana na. By the way, huwa nawaambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya kutoka ndani ya moyo wako kinakuanga na matunda. Lakini chochote ambacho unafanya, sometimes I normally see you people, watu wengine huwa tunafanya vitu zingine, ukiambiwa siku fulani wewe ndio utaenda kufanya kitu fulani, hiyo siku ndio unajizatiti. Only one day, only one day. Bwana Yesu asifiwe. Only one day. Praise the Lord. Hii kipimo kinakujanga every day. Hallelujah. Ukiambiwa wewe ndio utaongoza maombi Wednesday, hiyo siku ndio utajikaza mpaka ukuje. Na ukikuja unataka kulazimisha watu wajazwe Roho Mtakatifu. Na hao watu wenye unalazimisha wajazwe Roho Mtakatifu wamekuwa hapa from Tuesday, Wednesday, Thursday. Bwana asifiwe. Na wewe umekuja only Friday kwa sababu walikuambia wewe uta. Isiyo kwamba huduma linakushika katika. Ulisikia ile kitu Bishop alisema hapa ile time alikuwa akitufundisha. Alikuwa anasema kwamba unaweza kutumikia Mungu lakini una okay, hauabudu Mungu, unaabudu hiyo kazi. Yaani una respect hiyo kazi more than God. You honor that work more than God. Bwana apewe sifa. Sometimes naonaga waimbaji hapa, Bwana asifiwe. Mambo ikienda mrama wanapakingi tu namba fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa mzuri mesfi, utapata imejaa kutoka huko mpaka. Praise the Lord. Mungu akikupima ataona nini ndani yako? Yesu asifiwe. Mungu akitupima ndani mwetu, Pastor Lumumba, tutaonekana tuna nini? Wakati mambo ni mazuri ndio tunataka tuseme Bwana ameinuliwa. Hapana, hata kama mambo yameharibika, hata kama Mungu anawakemea, waimbaji mmefanya makosa, dawa ni kwenda kurepent and then mnarudi kwa nafasi yenu. Hallelujah. Amen. Mimi kwangu nyumbani nataka niwaambie, praise the Lord. Mimi sinanga ati kikombe ya mgeni, sinanga maisha ya mgeni. Mimi na mgeni nakula sahani moja ile mgeni wangu akikulia. Yesu apewe sifa. Ukikuja kwangu brother, hallelujah. Kama ni uji nimepika tutakunywa kwa. Hakuna kitu ati unitese niende nikope nyama, nikope sijui kitu gani. Mimi ni mimi vile nilivyo na Mungu wangu vile ameniwezesha. Ati wageni wanakuja, ndio unaenda unafika mkuru, unafika kabisa, unafagia, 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 alafu unaangalia huko, wewe toa hiyo wageni wanakuja. Toa hiyo kitambaa weka. Hiyo ndio tufanye solution center. Kwani wageni ni Mungu. Bwana asifiwe. Si wakuje hapa. Watu, unajua, Bwana asifiwe. Lazima tuwe prepared kwa vitu tunaomba kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu ibada iko, tunafikia. Sababu wageni watakuja. Leo ni kama wageni watakuja. Unakuja mapema, unaleta vitambaa, unaweka, unafanya nini? Unaweka hapa, mpaka siku hiyo ndio mnabadilisha system ya kukaribisha Pastor Frank. Hallelujah. Msiaibike mbele ya wageni. Nitafanya vile nafanyanga, muaibike. Ndio mnabadilisha system. Man of God. Mimi my friend. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa hypocrisy. Hiyo kitu Bwana tusifanye every day. Timotheo anafundishwa na Paulo jinsi ya kukaa na kumaintain church, sio siku moja, every day, because those people wanakaa na wewe kila siku.
Church, are you ready for the nation? Makanisa yetu tunaandika Solution Center International, tuko tayari kwa international church. Sahii gavana afike hapa aongeleshwe, ingie mlango yoyote ya kanisa hapa. Bwana asifiwe. Are we ready? Nyumba yako ambayo unaishi ndani, make sure iko clean, ever clean. Vikombe unatumia ziko ever clean. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja unapika mrenda na umetukaribisha, mrenda yako unajua kuipika sawa sawa. Unajua enzi zetu sisi watoto tuliteswa sana, mpaka some of us tulichukia hata makanisa. Bwana asifiwe. Tulichukia hata makanisa sababu siku ambayo wageni wanakuja kutoka ushirika fulani ya makanisa ndio siku yenye na mumelala njaa bwana. Juzi hamjakula, mliamkia asubuhi mkapikiwa uji ambaye ina sukari na mmeshindia hiyo uji mpaka jioni. Kesho yake mumelala hivyo. Siku yenye wageni wanakuja, Bwana asifiwe. Wageni wanakuja kwa nyumba, mama tena akope vitu kwa duka, michele, nyama, nini, akuja apike. Akishapika wageni wameshakula. Bwana Yesu asifiwe. Wanatupatia. Na unajua wageni wa kitambo walikuwa wanatembea na mifuko, kama ameshiba anatembea na hazina. Bwana asifiwe. Anatembea na ile ya kuweka, akiwa barabarani itamtia nguvu. You can imagine ile mifupa wageni wamekuwa wakikula, makombo ambayo wamekuwa wakikula, mifupa hata yenye hawa hawawezi kubeba, ndio tulikuwa tunawachiwa. Bwana asifiwe. Mpaka kuna siku tuliwahi omba, maombi ya watoto inajibiwa wapendwa. Tuliomba tukaambia Mungu, funga hiyo barabara wasifike hapa. Na mama amepika vitu, hawakukuja. Hawakukuja. Ilipofika, kwa sababu masaa ya kuingia ilikuwa saa 4:30, saa 5. Walikuwa wanatoka mbali. Ilipofika saa 4, tukaenda nyuma ya nyumba. Tunafanya tu vitu ya kalongo kalongo tu. Na tunasema haki si Mungu asaidie tu watu wasikuje. Unajua ni maombi. Watu wasikuje bwana. Hiyo kuku leo tukuleko kuku bwana. Hiyo machapati, hiyo watu bwana wanatufanyanga mbaya sana. Mpaka my uncle mwingine aliwahi kuja akaambia shosho, "Ah, wewe unatesa watoto, alafu watu wako wa kanisa ndio wanakujanga kufanya vitu fulani." Unaona sasa picha ya kanisa vile inaharibika. Bwana asifiwe. Ilipofika saa 5, saa 6, mama anaenda kuchungulia kwa barabara. Hawakuji. Kumbe huko kuna mtu huko. Kuna mtu sijui mtoto wake nini limfanyikia. Ikabidi sasa washirika wote waende huko. Na wakati hiyo simu haikuwa. Watu walikuwa wanatumianga mwandiko wa maneno. Na sasa kitambo mtu atoke huko akuje apeane ripoti. Kaambia Mungu, pokea sifa. Hakuna kama wewe. Wewe ndio unajali watu wako. Leo hii tuko sawa sawa. Na kila mtu akashika tu. Kulikuwa vijana watatu. Kila mtu akashika tu. Akasema nani, tusilete mchezo. Hivi vitu tufyeke. Mama akatuambia kaeni chini. Tulikuwa tukikaa tunaweka mguu namna hii. Kaa chini kila mmoja ukifanya hivi mguu hizi. Ukifanya hivi unalea tu. Inalea tu. Bwana tulifanya maneno. Praise the Lord. So vitu kama hizi zinafanya hata jamii, vizazi vyetu vinaweza kuchukia church. Sometimes live your lifestyle, maisha yako ambayo wewe unajua ni Mungu amenifanya niwe jinsi nilivyo. I give you praise. Be ready. Hallelujah. Wakati Mungu anakupima anaona kwamba hawa wanastahili. Hallelujah. Hawa wanastahili. Yeah? Sio nakuja kwa nyumba yako, watoto wanapita, wanaenda hivi. Mtoto ameenda kwa mlango anachungulia pastor, anakunywa chai. Anafanyia pastor hivi. Pastor anajua hata baka kajamani njaa. Na wewe ndio unapita na kiboko huko nyuma, nitakupata wewe. Mateso bila chuki. Lazima tuishi maisha ambayo Bwana asifiwe. Bwana akipima anajua hii ni original life ya huyu mtu. Bwana asifiwe. Hii ni original life.
Unasema, tena imeonekana, tena imeonekana, na repentance yako inakuwa very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumefika verse 4. Verse 5.
Kwamba nimetembea katika ubatili na mguu wangu umeukimbilia udanganyifu.
Verse 6.
Na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tupimwe ili Mungu akaweze, yani uelekevu wetu vile tunaelekea, Mungu atupime. Na unajua akitupima aone kwamba hatujafika ile kiwango ambacho anataka tufike, atatusaidia tufike. Anataka sisi tuelewe ya kwamba tumefika ama hatujafika. Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Ay, Bwana atusaidie. Because Mungu akitupima sijui atapata nini. Eh? Mwingine atapata TikTok, mwingine atapata WhatsApp, mwingine nilisikia ingine inaitwa X. Bwana asifiwe. Una watch TV, una simu ndio kila kitu, uko church lakini uko Facebook, wana preach na wewe uko Facebook, wana preach na wewe unatuma ma message, wana preach na wewe unasoma ma message, wana preach unaweka simu katikati ya Bible, una fool watu ya kwamba unasoma na kusomi. Hii shindwe kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema kwamba anatafuta, anaangalia wale watakao mwabudu katika roho na kweli. Na kweli. Kama unaheshimu Mungu wako, zima simu hata ukiwa church. Enda nako kasimu kotini kama kanafanya utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kotini simu inaenda off. Ikipiga tu mtu amekupigia, unaweza kufungwa kulingana na vile utajitetea. Ukijitetea vibaya unaweza kufungwa for 1 month. Na ukijitetea vizuri sana unaweza kufungwa kwa masaa na wanakuachilia. The only place ambayo hakuna ile honor, hakuna ile heshima kwa nyumba ya Mungu tu. Yesu apewe sifa. Saa hii data zako umeziweka off. Eh? Messages zinaingia, zingine za matusi, zingine za nini? Eh? Amen. Kama unampenda Mungu, hata simu yako utazima ukiwa katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Na kuna wengine hata wanashikanga simu hivi wakati wa sadaka na hakuna chenye wanatoa. Bwana asifiwe. Unajua ni udanganyifu. Utapimwa kwa matendo ya. Unashika simu unaanza ku scroll hivi ukiangalia kwa baby, kumbe unapima watu akili, hakuna kitu unaweka. Wewe unapima na nini niandikia nini? Hii message TikTok, hey jamaa na dance. Vitu hizo zimekuja kukunasa utoke katika Injili. Lakini tunaomba ya kwamba Mungu atakapokupima aone ya kwamba kwa hakika wewe unastahili. Hallelujah. Huh? Psalms 62 and verse 9. Zaburi 69, 62 mstari wa 9. Zaburi 62 mstari ni wa 9. Bwana asifiwe sana. Yaani napenda tu pia wewe ujiulize tu kwa moyo wako. Nikipimwa ni nini itapatikana ndani yangu? Kuna mwingine akipimwa kuna tu chuki yenye ameweka tu. Na anasema huyu jamaa ataona. Huyu yaani kuna tu kitu ndani. Saa hii kuna mtu akipimwa tu ndani yake hata moyo wake hauko kwa hii kanisa. Moyo wake hata huko kwa huduma. Moyo wake hata huko kwa church. Moyo wake hata alikuja tu kwa sababu wataanza kumsumbua kwa simu, kwa nini haukukuja? Amen.
Pastor Mesmi, nisomee hiyo Psalm 62 and verse 1, verse 9.
Binadamu ni ngazi ya chini kama kuliko. Kwa ngazi ya juu ni muongo, wakipimwa kwenye mizani si chochote.
Hallelujah. Wakipimwa kwa mizani. Amen. Nataka tuchunguze moyo wako. Najua haya mahubiri huwa yanakuja na yanaenda, yanakuja na yanaenda, lakini sijui kama yanaenda na wewe ama yanaendanga tu. Nataka ujichunguze katika mizani yako. Ya kwamba Mungu, kama wewe utakuja leo, kama wewe unapima, hata kama hutakuja leo, lakini jinsi unavyoniona, ninaonekana ni mtazamo upi ninaonekana mbele za Bwana? Ninaangaliwa namna gani? Ndani ya moyo wangu ni nini ambayo iko ndani? Nini ambayo imechukua nafasi ya Mungu? Nini ambayo imebeba nafasi ya Mungu? Nataka tusimame kwa miguu yako. Mwambie Bwana, chunguza moyo wangu. Chunguza moyo wangu. Chunguza moyo wangu. Kuna kazi Mungu amekupatia. Kuna huduma Mungu amekukabidhi. Kuna watoto Mungu amekupatia. Lakini je, hawa watoto unawaelekeza katika njia za Mungu? Do you have time with your kids? Wazazi mlio hapa, mko na time na watoto wenu? Kuwaelekeza tu, kuwa monitor, kwa sababu wako chini ya uangalizi wenu. Na kama wewe mzazi, jiulize, wewe unapopiga mbio kwenda katika safari ya mbinguni, unapiga mbio unataka uonekane kwamba uko sawa. Ask yourself, what about my son, my daughter? Praise the Lord. Ni nini ambayo unafanya? Una muda upi ambao unaweza kusema hata Mungu akipima ataona kwa kweli mimi nimejaribu? Bwana Yesu asifiwe. Je, tuna support watoto wetu kufanya vitu ambavyo ni vitu vya uovu? Na unajua unaweza support mtoto wako kufanya vitu vya uovu kwa sababu gani? Sababu ya character yako. Your character. Tabia yako. Wakati mwingine sisi wazazi hatuna time na watoto. Ile kitu tuko nayo ni kwamba unajua kanisa la kwanza Mungu amekupatia, it is your family. Ndio maana Biblia inasema kwamba kama utakosa kujua kuielekeza nyumba yako, itakuwaje ukaelekeza nyumba ya Mungu? It is not possible. Bwana Yesu asifiwe. Kama una time na watoto wako mwenye Mungu amekusaidia ukazaa wawili, watatu, wanne, 10, 6, kama hauna uwezo wa kukalisha hao watoto chini, hauna uwezo wa kufanya urafiki na wao, waone Yesu ndani mwako, waone Mungu ndani mwako, wanapewa joto na watu wengine, wanapewa upendo na watu wa mataifa, watoto wataenda kwa mataifa. Amen. Tusijue tu kulea watoto tunafanya baby baby, akilia unampea nyonyo. Akimaliza anaenda chini. Akilia baba baba. Unajua huyu mtoto bado hajajijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile anachofanyiwa na mama yake hatawahi kukisahau. Hatuna fellowship yoyote kwa nyumba zetu. Hatuna fellowship yoyote juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mtoto amefunga shule, wewe hauna time na watoto wako. The only time ambayo uko nayo ni kukuja kutumikia Mungu na kufanya nini? Na kutafuta pesa. Hiyo ndio bishop alikuwa anaita ibada ya sanamu. Hiyo Sunday mzee alikuwa hapo. Wetu tulipitia hali ya kulemaa kwa sababu hatukuwa na wazazi ambao walitujali. Na wewe sembuse, wewe Mungu amekusaidia. You know God. You know the truth. Bwana Yesu asifiwe. Mbona uachilie mtoto wako? Mbona uachilie kizazi chako? Mungu akikupima, je, ataona kweli wewe una tamaa ya mtoto wako akaishi maisha mazuri? Nani alikudanganya ati shule peke yake inapeana maisha mazuri? Mungu ndiye anapeana maisha mazuri. Praise the Lord. Mungu ndiye anapeana maisha. Lakini Anaangalia, anapima, huyu mtu nilimpea watoto watatu, hawa watoto watatu ni jinsi gani anajicommit kwa sababu ya kuraise hawa watoto. Chunguza moyo wako. Amen. Chunguza moyo wako. Ukiona huduma imeanza kuwa ngumu kwako, ukijaribu inatoka, ukijaribu inatoka. Wakati mwingine hata unasahau wewe ni mhuduma, unasahau wewe ni mchungaji, unasahau wewe ni kiongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi unavyoishi nyumbani. Utajijibu ya kwamba unaishi maisha mabaya nyumbani kwako. Watoto hawawezi kukuiga wewe, majirani hawawezi wakakuiga wewe. Some of us hatuwezi kusalamiana kwa sababu, Bwana asifiwe, sababu mlikosana na kule jirani. Hata mkikutana na wewe umeokoka unaenda hivi. Amen. Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Biblia inasema penda jirani yako. Wewe umempenda. Hebu gauge, pima moyo wako, pima kabisa. Umesimamia wapi? Hallelujah. Umesimamia wapi? One day nitawafundisha kuhusu ukarimu. Sababu ukarimu imeambatana na utakatifu. Kuna majina ambayo tukipewa heri, unaona jina. Bwana asifiwe. Jina pia lina umuhimu wake. Usiseme ati haribu jina, jenga mwili. Hiyo ni msemo wa kidevo, wa kipepo. Jina lako lazima ulitunze, maana wewe ni mfano wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujichunguze ndani mwako. Na haya maombi nataka uyafanye hivi. Nataka wewe mwenyewe uombe. Nikisema kuomba sitaki nione mtu anaenda nje. Nataka mwenyewe ukae mahali ujizungumzie, hata kama umesimama hivyo, just ask yourself, ni wapi ambapo nimelemewa? Ni wapi ambapo nimeona kuna nikipimwa sitaweza kutosha katika hiyo mizani. Nikipimwa sitaonekana ninastahili. Amen. Nikipimwa nitaonekana sifai. Wakati huyu mwana wa Mungu anaamuru watu wake, anaamuru kubariki watu wake, mimi sitafaa. Nataka tujichunguze. Nataka tujirudie. Nataka umwambie Mungu asubuhi ya leo, niko mbele zako Bwana. Wewe uchunguzaye moyo, chunguza moyo wangu. Search my heart. Uone kama kuna kitu ambacho kinaweza kuleta majuto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inaweza kuwa hata ni kazi yako mahali umeajiriwa kazi, haufanyi kazi yako vizuri, wewe si mwaminifu kwa vitu vya wengine. Inaweza kuwa hata mikono yako imekuwa mipesi kumwaga damu isiyo na hatia, umechochea ndoa ya fulani kuharibika. Bwana asifiwe. Wewe umekuwa kama kizingiti kuleta fitina katikati ya ushirika, katikati ya washirika wenzako, unachoma hapa, unachoma hapa, unachunguza moyo wako. Haitakufaidi chochote kama unakuja kanisa na wewe ni wa kuchoma, unachoma hapa, ikishaunga unatoka kama paka amewashwa moto, anaingia kwa hii nyumba, anakaa inachomeka, anatoka, anaenda kwa ingine, atamaliza nyumba zote. Chunguza moyo wako. Ni nini una benefit? Mungu amekupatia ministry, Mungu amekupatia kazi ya kufanya. Hebu jiulize, hii mwaka inaenda kuisha, huduma ambayo Mungu umenipatia, ni nini ambacho nimefanya ambacho kimesimama? Badala yake nimenyosha kidole kuelekea watu wengine, kuona ubaya wao, kuona jinsi walivyo watu wabaya. Chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Ili Mungu atakapokuja kupima aone unafaa. Kila mmoja wetu tuende mbele za Bwana. Chunguze mioyo zetu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nisamehe. Kuna matokeo mengine yanayotokea kwetu ni kwa sababu ya kazi tunazozifanya sisi wenyewe. Kama Mungu anasema kwamba I will bless your family, your generation. Nitabariki watoto wenu, vizazi vyenu. Hatujakuwa na upendo church, hatujapendana. Upendo huo umeenda wapi? Badala ya kupenda tumechukia, badala ya kupenda tumekuwa waovu.
Mwingi kwa social media, umepeana muda wako mwingi Baba kwa hiyo simu, kwa hiyo TV, kwa hiyo simu imechukua nafasi ya Mungu. Hiyo kazi yako umejitia nguvu ya kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo umechukua muda wako wote ufanye kazi, kwa sababu unakulanga kila wakati. Unaenda kazi, unatoka asubuhi, unarudi usiku, hata mtoto wako haujui ako na shati ya shule ama hana, nguo yake vifunguo vimekatika ama haviko. Hatuko responsible. Biblia inasema sisi tunaweza kuwa watu waovu kuliko hata wale ambao wako nje, kama hatuwezi kuhudumia jamii zetu vizuri. Tunaweza kuwa watu wabaya sana, waovu. Chunguza moyo wako, chunguza moyo wako, mwambie Bwana, nitengeneze. Create in me a clean heart. Create in me a clean heart. Mwambie tu Bwana, chunguza moyo wangu, nitengeneze. Fanya uamuzi siku ya leo ya kumtumikia Bwana. Umeinua kitu fulani kiinuka juu sana, inaweza kuwa hata ni kazi yako. That's why Bible inasema kwamba leteni sadaka zenu, leteni zaka zenu, fedha ambazo mumefanya kazi mumepata kwa kazi ya mikono yenu. Bring those things to the altar. Bring those things to the altar. Leta hiyo masadaka zenyu, zaka zenyu. Wakati mwingine au kuna hata watu hawatoangi tithe na hawashtuki. Bwana asifiwe. Hautoi tithe, hautoi sadaka, wewe uko tu unasema kwamba mapasta wanataka kukula sadaka, pesa yangu haiwezi kunufaisha pasta. Sasa unaona shida inakuja kwako. Kuna vitu unafanya hakuna breakthrough, kuna vitu unafanya hakuna breakthrough. Why? Because Mungu amejiwithdraw kwa kazi yako. Mungu amejiwithdraw kwa kazi zetu. Kuna contracts ambazo zinatoka zinapeperuka tu hivi, wakati Mungu anaangalia watu wangu wako wapi, so that I can bless them. Anaangalia hakuna, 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 hakuna. Tunavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Kuna mtu nataka nikwambie, Mungu anakuonya kwa mara ya mwisho. Kuna mtu Mungu anakuonya for the last time. Usicheze na Mungu. Kuna mtu Mungu anamuonya for the last time. Fanya uamuzi wa kubadilika. Don't do it. Don't play with God. Kuna mtu Mungu anakuonya for the last time. Uko na miungu mingi sana, moyo wako haupendi Bwana. Fanya uamuzi wa kumtamani Bwana.
Unahusika katika vitu ambavyo sio vya kiungu. Unafanya vitu ambavyo Mungu akikuangalia anakuonea ghadhabu. Mungu anakupea onyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa na ni mtu wa kike, Mungu anakupatia last warning. Please be careful. Be careful. Mimi sikujui na mimi sijakuja kuentertain anybody. Kuna mtu hapa, God is giving you the last chance. Choose to change or else. Mungu akishakupatia uzito wa huduma, anataka ubebe. Tunavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Twahitaji rehema yako iende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, uturehemu. Twakulilia e Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tunavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Wash us, Lord. Cleanse us, Lord. We need your grace, Master. Rikadaganda baziria. Lakanda baganda Father, we have a Have mercy on us, O God. Have mercy on us, Jehovah Lord. Sharabaganda Maseta Lagandi Aroda. Basataya Gandi Mosataya Moya. Baba, tumeinua ibada za sanamu Baba. Bwana turehemu Jehova, Bwana wa majeshi. Baba, ukitupima katika mizani yako Bwana, Baba, tunaonekana watu walio na utupu. Baba, tumefuata njia za dunia. Oh my God, have mercy on us, Lord. Ribashatana Maseta. Bwana turehemu Jehova Shama. Baba, tunakuita Mungu wa milele. Baba, tunakuita mfalme wa uzima. Baba yangu, tunaomba rehema zako. Lord, tumesahau Baba cha msingi ulichotuitia. Baba, tumesahau unapopima kanisa lako Baba, ibada za sanamu zimetujaa. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Shakadadabo Bwana malikatalama, tumekupimanisha na wanadamu Baba, tumekulinganisha na watu Baba, tunaomba rehema Baba, tusamehe Jehova, tusamehe too small in our eyes. Lord my God, have mercy on us. Rabashata kanda maseria, tumeheshimu kazi zetu, tumeheshimu Baba kazi zetu, jamii ambazo umetupea Bwana, hatujaelekeza watoto. My God, have mercy Lord. Rebabashata ya gorina na moseta yepreketa boseliama. We are gonna have mercy, Lord. King of kings, have mercy. Repatala bagani masenya. Have mercy on us, Lord. We need your grace, we need your grace, we need your grace. Baba, unasema ulitafuta mtu atakayesimama kwa pengo. Baba, sisi hatujaonekana wenye kusimama kwa pengo. Mungu wangu, natubu. Yesu nisamehe. Bwana tusamehe. Takasa. Yes, Lord. Amoseka. Help us at Imamahanda ya Rokota. Restore my heart, Lord. Restore to me, Jehovah, the joy of your salvation, Master. Restore to me, King of glory, the joy of your salvation, Lord. Ebaganda maseta ya Rikana maharito ya domosea. Rikata makadi maseria. Tumwambie Bwana turejeshee furaha, furaha ya wokovu wake. Tumekuwa watupu. We don't pray. Imahanda ya maseta. Fitina imekuwa kama ndio chakula chetu cha kila siku. We bring repentance, Lord. Have mercy on us, Lord. Shakada bagana maseria. Baba, tumechochea Bwana wenzetu, tumechochea wenzetu Baba, tumechochea Bwana uchochezi mbaya. My God, have mercy, Lord. Have mercy, Jehovah. Shakada bagani maseria. Ropakatata biboseria po. Lekataya boseria handayana. Baba, uchawi, tumeingiza uchawi kwenye Baba, tunapokutafuta uonekani Baba, katika mlima huu asubuhi ya leo, Jehova onekana juu yetu. Rietete boseria makadado. Hey! Shabagandia rimahari katala bo shepreketa boseria loprisiribakata ya boga baseta. In the name of Jesus, Father, help us, Lord. Father, help us, King of glory. Oh, oh, Jesus, have mercy. Kaya bala dunia anataya bohosika kata. Shalala hoko ye preseta ya bo. Apana antene masata ya nagonda.
Mwana-kondoo, Yesu mwana-kondoo. Yesu, heal our Lamb of God, heal us King of Glory, heal us Messiah, heal us Shammah, heal us El Gibor, heal us Jehovah Jireh. Oh, Jesus. Lord, heal our marriage this morning. Heal us this morning, King of Glory. Baba, tunafanya uamuzi wa kupinduka. Mwana-kondoo unastahili, ninakuabudu. Yesu, Mwana-kondoo unastahili, ninakuabudu. Yesu, Mwana-kondoo unastahili, ninakuabudu. Yesu, tunafanya uamuzi wa kuabudu, tunafanya uamuzi wa kukuinua, tunafanya uamuzi wa kukuinua. Wewe ni Mungu pekee, wewe ni mfalme. Hallelujah. Father, we heal. Father, we heal.
Beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. We sing Yahweh, Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. We sing Yahweh, Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. We sing Shammah, Shammah, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. We sing Jireh, Jireh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. We sing Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya rehema na neema zako. Asante kwa sababu ya kutukemea, asante kwa kutuongelesha, asante kwa kutukumbatia mara tena Jehova. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya kutusamehe. Asante kwa ajili Bwana ya kupokea toba yetu. Asante Mungu kwa ajili ya kupokea ibada zetu. Tunafanya uamuzi wa kufanya mapinduzi. Ni wewe pekee Mungu unastahili kuabudiwa katika vilindi vya mioyo yetu. Ni wewe pekee Baba unastahili kuabudiwa katika vilindi vya mioyo yetu. Sisi kama Bwana, kanisa lako ambaye ni mke wako, bi harusi ambaye unamtarajia Baba, tunaomba Mfalme ukatupe hekima na maarifa ya kujiandaa. Tupe hekima na maarifa ya kukomboa muda tulio nao. Baba, tunaomba muda wetu ukaweze kukutukuza siku zote, kila saa, kila dakika, Mungu wewe uonekane, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Nataka uinue mkono wako mmoja juu, mkono wa kiume. Nataka urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema. Ninakubali kupindua shingo langu na kukutazama. Baba, nisaidie nikae uweponi mwako siku zote za maisha yangu. Ninafanya uamuzi asubuhi ya leo wa kukufuata wewe, kukuabudu wewe. Nitakuabudu kwa maisha yangu, Nitakuabudu kwa mazao yangu, nitakuabudu hata kwa rasilimali zangu, nitakuinua siku zote, maana wewe uko tayari kunitetea. Wewe ni Mungu wangu. Chukua nafasi yote moyoni mwangu, fanya makao ndani mwangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi kama huo ni uamuzi mzuri sana. Haleluya. Tumpe Bwana nafasi yetu yote. Tumpe Bwana nafasi yetu yote. Haleluya. Nataka nikaribishe tu kiongozi wa ibada atatupatia utaratibu kisha nitarudi.
Yesu.